Hujambo mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, karibu katika kipindi chetu cha Afya Bora ukiletewa nami Aisha Swaleh. Mtazamaji, hakuna kitu kizuri duniani kama mtu kuwa na afya bora. Unapokuwa na afya bora unapata nguvu ya kufanya kazi zako kwa bidii za kila siku. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusu tikiti maji na faida zake. Wengi wanalifahamu kama watermelon kwa lugha ya Kiingereza. Na mtazamaji, tikiti maji ni tunda ambalo limejaaliwa virutubisho aina mbalimbali ikiwemo vitamin A, vitamin B, C. Asilimia 92 ya tikiti maji ni maji. Kuna virutubisho aina ya vitamin C ambayo husaidia sana katika kuponya majeraha, kuboresha afya ya meno na ufizi. Kuna madini aina ya vitamin B6 ambayo inayosaidia sana ubongo wetu kufanya kazi kwa vizuri. Baada ya zoezi, ukila tikiti maji inasaidia sana kuimarisha misuli yako, kuongeza nuru ya macho yetu. Hii hutoa kinga kubwa dhidi ya magonjwa hatari kama vile kansa ya kibofu, kansa ya matiti na kansa ya tumbo. Na faida nyingine tunayopata kutokana na ulaji wa tikiti maji, tikiti maji husaidia sana wagonjwa ambao wako na shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo unapokuwa na shinikizo la juu la damu, unapokula tikiti maji inakusaidia sana. Vile vile mtazamaji, tikiti maji husaidia sana kupunguza uzito katika miili yetu. Hii ni kwa sababu tikiti maji ina kiwango kidogo cha kalori na wingi wa maji. Kwa hiyo unapokula tikiti maji kwa wingi inakusaidia sana katika kupunguza uzito kwa wale ndugu zetu ambao ni wanene. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Jimbo TV, natumai umeweza kujifunza mawili matatu kutokana na ulaji wa tikiti maji. Kuanzia leo, anza kutumia tikiti maji kila siku. Hadi wiki ijayo atakaporidhia Maulana. Kwa heri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye.